Kiti cha ubunge katika eneo bunge la Lamu Mashariki, Ruweinda Mohamed, amesema kuwa ataendelea kupigana na suala sugu la mihadarati ambalo limeharibu vijana wengi katika kaunti ya Lamu. Mohamed, ambaye anawania ubunge kwa tiketi ya chama cha Jubilee, amesema kuwa hatokubali kutishiwa na walanguzi wa mihadarati. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Akizungumza na wakazi katika kijiji cha Kiangwe alipokuwa akitoa msaada wa chakula, Mohamed Ruweida anayewania nafasi ya ubunge katika eneo bunge la Lamu Mashariki kwa tiketi ya chama cha Jubilee amesema kuwa atainua viwango vya elimu katika eneo hilo. Kama njia ya kufanikisha lengo hilo, Ruweida ameahidi kukomesha ulanguzi wa mihadarati katika eneo hilo.
Na nimejitahidi mpaka kuhatarisha maisha yangu. Mimi kuna watu nimetayarisha maisha kwa sababu nilifanya kosa nikaingilia biashara za wenyewe. Biashara nikasema huku alhamdulillah zijafika na Mungu ajalie zisifike. Kule kwengine kumeoza, kumeharibika. Nikasema mihadharati haifai kutumika, ile cocaine zile kutumia, madawa ya kulevya. Basi mimi nikawa ni mbaya. Mpaka nikija mimi mpaka nitafute security nipelekwe hivi, mimi sina raha. Kwa sababu nini? Nilisema haifai watu kutumia zile vitu kwa sababu watoto wetu wankuwa horewarewa hivi, wankuwa kama mazombi.
Ruweida amewarai wakazi kumuunga mkono kwenye uchaguzi ujao, akisema kuwa atabadilisha taswira ya eneo hilo iwapo atachaguliwa.
Kabla sijaingia miaka 5 nilikuwa skuli zimefungwa, nikasema lazima, yani umma, nikaenda mbio mpaka zikafunguliwa, kwa sababu elimu ndio muhimu katika jamii. Sasa ikipata elimu, watoto wakisoma, tutainuka kimaisha, watoto watapata makazi. Kitu changu muhimu, nataka kuweka miundo msingi sahihi. Ilikuwa sina pesa ya education wala ya security, si yangu, hata nitakufanya mpaka niende kaombe kwa wafadhili, ilikuwa sina. Lakini mkinipa nafasi ya CDF nitakuwa na mfuko wa kuweka miundo msingi.
Shadrack Kareria, LookUP TV.